Mtu wa kawaida, na ndio iliyomfanya Watanzania wengi wamwamini, na akachukua hatua za kufanya mabadiliko ya kadha makubwa. Lakini alilipa gharama kubwa kwa kuhujumiwa kwa sababu ya msingi wa kusimamia maendeleo ya nchi. Tulipoungana mwaka 64 sisi na Zanzibar, Zanzibar ilikuwa ni nchi huru, a sovereign state, the People's Republic of Zanzibar, na sisi Republic of Tanganyika. Wakati ule Zanzibar walishatambuliwa na Ujerumani Mashariki, sisi Ujerumani Magharibi. Zanzibar. Ujerumani Magharibi walipotoa masharti kwamba balozi wa Ujerumani Mashariki ufungwe, Mwalimu aliwaambia tupeni muda. Wakadhani hii ni nchi maskini, nchi ndogo, wakamwambia kama ufanye hivyo tunaondoa misaada. Nataka nimwambie Mwalimu hakusubiri waondoe misaada, aliwarudishia hela yao yote na kuwafukuza. Deutsche Mark milioni 35 mwaka 64 tukazipoteza kwa heshima ya nchi yetu. Na alisema maneno haya kwamba mbwa unaweza ukamtupia chakula, lakini mwanadamu anayejiheshimu hata akiwa na njaa ukimtupia chakula hata kichukua. Ni heri afe kwa njaa akitunza heshima yake kuliko kuwa mtumwa kwa kupokewa chakula cha kutupiwa. Mwaka 65 wazungu wachache walowezi kule Northern Rhodesia, Southern Rhodesia, leo Zimbabwe, chini ya Ian Smith walitangaza UDI, Unilateral Declaration of Independence. Nchi za Kiafrika zikakutana Addis Ababa na kutoa azimio kwamba serikali ya Uingereza isipomlazimisha Ian Smith na walowezi wa Zimbabwe kurejesha uhuru kwa Waafrika, nchi zote za Afrika huru zivunje uhusiano wa kibalozi na Uingereza. Ni nchi mbili tu zilifanya hivyo, ni Tanzania na Ghana. Na Ghana Nkrumah alilipa kwa gharama kubwa ya kupinduliwa na askari wake waliosoma Uingereza. Sisi Tanzania tulivunja uhusiano wa ubalozi na Uingereza na kurudisha paundi milioni 5 zirudi. Hiyo ndio Tanzania ambayo ikifika kwenye mambo ya msingi, mambo ya msimamo, ni heri ikose kuliko kudhalilika. Lakini wengi tunasahau tunapozungumzia leo uchumi wa viwanda. Mwaka 74 chini ya uongozi wa Mwalimu tulipanga kuwa na maendeleo wa viwanda wa miaka 20 kutoka mwaka 1975 mpaka mwaka 1995. Lakini kabla na mpango huo, kwa wanaokumbuka, uliitwa Basic Industry Strategy, na miongoni mwa wataalamu waliosaidia kuutengeneza ni profesa kutoka Guyana, tena mweusi kuliko sisi wengi, Profesa Clive Thomas. Na lengo lake lilikuwa nini? Kwanza ni kusambaza viwanda katika sehemu zote za Tanzania, na kila mkoa na eneo lipewe aina ya kiwanda. Tanga, Nondo Steel Rolling Machine Mills na mbolea. Kilimanjaro, Kilimanjaro Machine Tools, kiwanda cha Kibo cha viberiti na kiwanda cha plywood. Tulikuwa hatuagizi furniture za plywood kutoka nje, tengenezwa pale, viberiti pale. Mbeya wakapewa wajenge viwanda vya simenti na zana za kilimo. Tabora kusokota nyuzi kwa ajili ya kutengeneza nguo. Mwanza na Musoma viwanda vya nguo. Tulikuwa na viwanda vya nguo 14, Dar es Salaam peke yake 4. Lakini tulikuwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, tukiwa na shirika la moja la reli la Afrika Mashariki, shirika moja la ndege la Afrika Mashariki, shirika moja la bandari la Afrika Mashariki na vitu vingi vya Afrika Mashariki. Nyote mnafahamu mwaka 77 Jumuiya ya Afrika Mashariki ilivunjika kwa sababu ya hujuma. Matokeo yake nini? Tanzania ilibaki na ndege moja tu, sababu zote zilibaki Kenya. Ndipo Mwalimu alichukua hatua za dhati za kujenga shirika jipya la ndege mwaka 80. Baada ya vita vya Uganda, nchi ikiwa imepungukiwa pesa, tulinunua ndege mbili Boeing 737 toka hapa Seattle, mpya cash. Ndege ya Serengeti na ndege ya Kilimanjaro. Tukanunua Fokker Friendship toka Uholanzi 4 na Twin Otter 5 kutoka Canada, na kufundisha marubani na mainjinia wa ndege upya nchini Uholanzi. Mara nyingi tunasahau au tunajisahaulisha, lakini haikupita muda nchi yetu ilivamiwa na Idi Amin.
Akateka sehemu kubwa ya Tanzania ya Kagera, akavunja madaraja. Nchi ililazimika kwenda vitani. Na wakati huu mimi na Balozi Masilingi na Balozi Mulamula tulikuwa vijana, na baadhi yetu tumepigana vita Uganda. Vita vile viligharimu ile nchi wakati huo mwaka 79, 79, milioni 5 tulipigana peke yetu, ingawa lazima leo niseme tulipata msaada au ushirikiano wa ndugu zetu wa Msumbiji, Zambia na kupata msaada wa silaha kutoka Algeria. Tunasahau, na ilikuwa ni muhimu sana kwa Algeria kujipambanua kutusaidia, kwa sababu Idi Amin alikuwa ameidanganya dunia kwamba Wakristo wa Tanzania wanawapiga Waislamu wa Uganda. Algeria ikasema hapana, ni vita ya dhuluma. Umefika wakati ni vyema Watanzania tukafahamishana tulikotoka, na hali ya uchumi baada ya hapo ikawa mbaya chini ya Mwalimu. Jitihada alizozifanya zikahujumiwa. Baada ya hapo kazi kubwa ikaanza ya kufanya marekebisho, kwa sababu hapakuwa tena na mtu wa kutusaidia.